Imekuwa kubwa hapa, nataka tuanzie hapa. Mzee Samuel, unalalamika Julio kaiaibisha timu ya Simba kusema timu ya wazee.
Naam.
Ukubaliane na hilo. Kwa nini?
Naam, naam Goza. Lazima mimi ni mtu wa mpira na huwa nafuatilia sana vitu vya mpira.
Iweke hii.
Julio lazima atafute muda aombe radhi kwa mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kutamka hadharani kwamba Simba ni timu ya wazee, kitu ambacho hata yeye moyoni anajua si kweli, na sijui alisema akiwa na maana gani au alikuwa anatafuta nini, kwa sababu nataka nimkumbushe timu zote kubwa za ukanda wetu wa Afrika, average players ya umri wa wachezaji, nikianza na TP Mazembe. TP Mazembe average players ya wachezaji ni 27.6 kama nakumbuka vizuri. Mamelodi Sundowns ni 28. Simba Sport Club ni 27. Wako chini ya wote hawa. Average players ya timu ya umri wa miaka 27 unawapata hapo ujasiri ya kuita timu ya wazee?
Julio, hapa tulizungumze wakati umeweza kuzungumza kuna wachezaji wazee Simba.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Sometimes uelewa unakuwa tofauti sana. Sisi kwanza kuna lugha za mjini moja. Lakini mbali ya kuwa na lugha za mjini, tunapokuwa tunasema wachezaji wazee, huyo mzee anasema kwamba wachezaji wa TP Mazembe sijui wapi average players wana miaka 28. Tayari Ulaya hapati timu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Anapata timu mchezaji wa miaka 28? Hawezi kupata. Mimi watoto zangu ambao wanacheza nje sasa hivi, umri wao ni kati ya miaka 19 kwa 20, si ndio? Lakini bado watu wanakuambia kama mchezaji umri huo hajapata timu Ulaya, huyo anaweza kupata tabu kupata timu kubwa. Kweli sio kweli? Ndio mpira unavyokwenda. Sasa mimi ninapozungumzia wazee, simaanishi kwamba Boko au nani wana uzee wa kupitiliza eti wana miaka 70 80. Never. Sio maana yangu. Uzee naozungumzia mimi ni kwamba kwanza wamecheza mpira kwa kipindi kirefu sana, kwa muda mrefu. Umeelewa? Na hiyo imewakuta hata kina Mwanamtwa, Mwanamtwa Kiwero, kina China, wameanza mapema, kwa hiyo wale wanakuwa wakongwe kwenye mpira. Umeelewa? Wana vitu vingi. Huwezi kumfananisha leo Boko na Shabalala. Mbona sikumtaja Shabalala? Lakini bado sio kwamba hawawezi kuperform. Wana perform kutokana na uwezo waliokuwa nao. Problem inakuja kutokana na ile miili yao ilivyo. Fatigue ikishakuwa kubwa ndio pale tunapopata tabu sasa. Na sisi hapa kwetu hatuna kliniki za kuweza kusaidia hao wachezaji kwa hivyo. Mfano mdogo, juzi tumeangalia kule Uganda, walienda timu ya taifa. Juma Mgunda anamlazimisha Juma Abdu kuingia kwenye snow, maji ya barafu ili kuweka mwili wake uwe sawa. Hiyo ni part of training, lakini kwa sababu nyumbani hatuna, tunapata tabu, na ndio kliniki yenyewe hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachozungumzia ni kwamba wachezaji wetu kwamba wametumika sana na age yao ukiangalia kiukweli, kwani hebu niambie, Kagere ule Msudani, Wawa sio watu wakubwa?
Ngoja kwanza.
Sio wakubwa?
30 and above.
Sasa kwa nini ukasema wadogo?
Ngoja, ngoja, ngoja Goza.
Sasa hapa huyu mzee anataka kuchukua performance na ninalolizungumzia mimi. Kitu ambacho hata Okwi sio mzee.
Huh?
Okwi sio mzee, lakini ana perform. Unaona? Okwi ana perform, lakini kuperform kwetu kwenyewe hapa nyumbani kwetu. Wewe ameenda Egypt, unamsikia Okwi? Huwezi kumsikia kwa sababu gani? Hapa sisi kwetu kuna mazongele mengi ya mpira, ndio maana watu wetu wanakaliki. To be sincere. Kwa sababu gani? Leo ukienda kuangalia Ndanda ni timu ambayo uwezo wao ki financial hawako vizuri kama Simba, Yanga na Azam. Ukienda kuangalia biashara hivyo hivyo. Ukienda kuangalia most of the teams ambazo zinacheza Premier League, TFF ndo anahangaika kuwatafutia pesa, na hiyo ni wrong. Wachezaji yani timu za mpira zinatakiwa zenyewe zisafe kutafuta wadhamini, sio TFF, sio jukumu lao. Lakini TFF wanasafa kutafuta hela, mwisho wanawapata Vodacom. Vodacom na wao wanatoa condition zao ambazo pesa wanatoa hazikidhi, unakuta ligi hamna msisimko. Miongoni mwa ligi ambayo mimi naweza kuita mbovu ni ya kwetu Tanzania, kwa sababu sisi wakati tunacheza, nakwambia, ukisikia Simba anaenda kucheza na African Sports Tanga, moto. Ukisikia Coast wanaenda kucheza na Yanga, ujue tatizo. Ukisikia Ushirika wanaenda kucheza na CDA, moto. Competition ile kuwepo kwa sababu kwanza wachezaji wako vizuri. Unaona bwana, kuna watu ambao walikuwa wanazihudumia timu kama CDA wanahudumiwa, Ushirika wanahudumiwa, Yanga wanahudumiwa, Simba wanahudumiwa. Timu zote zilikuwa zina watu ambao Coast wanahudumiwa na kina Said Sudi, ukija nani African Sports wanahudumiwa na kina Kajembe. Kwa timu zilikuwa zina watu ambao kweli wanapenda mpira. Sasa hivi watu wengi baba Gumashi wapo katika tu kwa ajili ya interest zao, lakini sio kweli kama wako kwa ajili ya kutaka kusaidia hizi timu. Na ukiwaambia kweli wananuna. Na mimi nawaambia ukweli, na ndio maana wanakuwa wanipendi. Mtu mmoja kwenye mtandao ananiambia, "Oh, wewe Simba tukutaki rudisha kadi." Nikamwambia mimi Simba nafaidika nini? Nikiwepo Simba mimi sijapata mshahara, wakati ule timu yetu hatuna hela. Lakini mimi nafanya kazi kwa moyo. Lakini kwa sababu Simba naitumikia, mimi napata faida kwa mgongo wa Simba. That's why siwezi kuidharau Simba.
Sasa nyinyi watu wengine mpo kwa ajili ya kutaka kupiga kufurahisha watu. Mimi sipo kwa kumfurahisha mtu. Mimi nikiwa wrong nitakuwa wrong, nikiwa kweli nitakuwa kweli. Lakini kwamba neno ninalosema liko sahihi. Na ukitaka kupa mfano, goli tulofungwa la Mtibwa na wao walifanya nini kwa yule mtoto mdogo? Sikampita mbele kaa kipaja. Sasa angekuwa mwepesi mwenzake si angecheza. Lakini sio kwamba sijasema mchezaji mbaya. Lakini nimezungumzia age wise.
Umri umeenda.
Lazima mimi na wewe, wewe sasa hivi umeniambia wewe ni mkubwa kuliko mimi. Mimi I've got 60 years old. Wewe una 54. Lakini mimi na wewe tukiangalia wewe unaonekana mzee. Sasa inawezekana matatizo au umbo au nini, something like that. So mimi sizungumzii kwa ubaya kwa sababu kwanza I want to become kwenye Simba, mimi ndo na benefit sana. Unaona? Mimi na mambo makubwa nayapata. Mimi leo nikienda ardhi napata first priority, nitapata kiwanja, lakini because of Simba. Mimi leo nikisema naenda Mua, bana maji wamenikatia, nikiwaomba utarudishia because of Simba. Lakini mimi naendesha gari nzuri because of Simba. Mimi na nyumba nzuri because of Simba. Mimi nasafiri kwa heshima nikienda airport because of Simba. Kwa hiyo Simba naithamini kama anavyosema Garaji. Mtu anaiponda Simba kwa upumbavu wake ni tatizo, lakini lazima tuende kwenye aya ya Kiislamu inasema kul haki lau kana murwa, mpatie mtu kweli japo kwamba anakasirika.
Sawa.
Sasa nyinyi mnataka sisi tuipambe Simba hata kama kuna makosa. Tubiri. Pamoja na haya anayosema mwenyewe kaongea vizuri. Simba kuna tatizo gani sasa hivi la kuleta miparuzo? Hivi tungekuwa kama Yanga, wamefungwa tatu wakafungwa wakapoteza timu ingekuwaje? Ndio Haji siku moja alisema haya matatizo wanayopata Yanga wanavumilia, kama tungepata Simba tungeshuka daraja. Hajawahi kusema Haji hayo.
Kwa hiyo
Kasema, lakini kwa nini? Ni kwa sababu anaona kabisa wachezaji wa Yanga walivyo wanavyoweza kupambana na wachezaji wetu wanavyoweza kupambana. Ndio maana leo mpaka Mheshimiwa Magoli, CEO wetu, mimi kwangu bado ndo CEO ndo ninamjua. Amesema hapa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanahujumu Simba, lakini ameshafanya scouting au kitu chochote cha kujua kwamba kweli wachezaji wanahujumu timu. Ana uhakika 100%. Inawezekana akasema kwa hasira au inawezekana akapata ushahidi. Ukimwita aseme, inawezekana akakosa jibu. Lakini kutokana na uchungu na anavyojua wachezaji wa Simba, akasema hasa lipi baya kati ya kusema wachezaji wazee na wachezaji wanahujumu timu. Wale wachezaji wakikasirika kwamba sisi tunahujumu hatuchezi, itakuwaje? Tutafungwa. No?
Sasa hapo hapo unataka tumpe muda Ven. Tayari una wachezaji ambao umri ushaenda na tayari wana fatigue kama unavyosema fatigue. Wana mechi na Mtibwa ambayo inaundwa na vijana wengi zaidi. Alafu wana mechi nyingine pia ambazo timu za sasa za Tanzania zina vijana wengi zaidi. Hata ukimpa muda si yale yale makufuli ya Kichina.
Kwanza kabla ya kuanza hapa kwenye ya kuhama hapa kwenye umri wa kuweka timu ya Simba timu ya wazee.
Ndio maana mimi nasema hivi. Mimi sikusema Simba timu ya wazee kwanza.
Ngoja kwanza,
Hajasema timu ya wazee.
Rekebisha maneno yako, sikusema timu ya wazee.
Kuna wachezaji wazee.
huyu ni mwalimu wa mpira na kuna vitu anapaswa kuheshimu.
Lakini sikusema Simba timu ya wazee.
Ngoja tena pole pole goza.
Mpe nafasi.
Sasa huyu kama mwalimu wa mpira anapaswa kujua kwamba Simba kutoka kwenye mfumo tuliokuwepo kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, tunapaswa kuwa na kikosi fulani cha muda mfupi ambacho kitatuvusha hapa wakati tunatafuta hiyo timu ya kudumu kwa muda mrefu. Sasa ndio maana tuna hawa wachezaji sasa wenye umri huu wanaouona yeye anauita wazee, mimi naita wazee wa kazi, kwa sababu mpaka leo tumeona wanachokifanya na tuna appreciate sisi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba.
Watukana vipi juzi na mnasema wachezaji sasa hivi hawamtaki umeona wanapokuwa wanajichanganya.
Tuna anaowaita wazee kwamba wapo pale, tunajua ni kipindi cha mpito.
Wanajicontradict.
Wakati sasa tunajipanga, mmemsikia Mo mara nyingi atatengeneza akademi, kutakuwa na mifumo mizuri ya kuvuna wachezaji wetu wenyewe. Lakini kwa sasa hivi Simba ipo, tunapaswa kuwa hapa sasa hivi kuwa na hawa wachezaji wenye kiwango hicho.
Wewe ni mmoja kati ya waliolalamika kwamba humtaki Ven.
Sawa.
Unadhani kwa nini humtaki Ven?
Sikiliza, mpira uko hivi, hakuna mwalimu duniani ukaenda kukabidhiwa timu ambayo huijui, hujawahi kukaa nayo, ukaacha kutafuta kwanza hii timu ikoje, ina vitendea kazi gani na kwenda kuanzia wapi. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi niliamini 7 alishapata mikanda ya Simba ya nyuma, alishaitazama, alishajua na kwenda kukabidhiwa timu inatumia mfumo gani, ina uzuri sehemu gani, ina ubovu sehemu gani. Hakuna mwalimu mjinga ambaye atakuja siku hiyo hiyo anabadilisha kila kitu, anaanza kutoa cha kwake. Huyo atakuwa mwalimu mjinga na amefeli.
Kwa hiyo Ven kafeli.
Alichofeli kocha wetu mpya, amekuja yeye haraka sana, anataka aongeze vitu vyake, aharibu vyote vilivyokuwepo, atengeneze timu na ianze kuperform. Haiwezekani. Tunajua kabisa kwamba alitakiwa ajipe muda, aende na mfumo ule ule, Alafu taratibu anaingiza vitu vyake. Timu inacheza very slow.
Ansi una
Ansi ongea alafu nitamsaidia.
Timu inaenda very slow.
Mzee Moshi, kwanza mimi nikuweke sawa kwa sababu point ambayo ameizungumza Jamhuri Julio, yani ni point kubwa sana. Kama mtu wa soka ninaweza kuelewa. Kitu ambacho anamaanisha ni kwamba Simba si tatizo kuwa na wachezaji ambao ni average players, sio? Lakini hamna kliniki za kuweza kuwaweka fiti pale ambapo mnakuwa mnahitaji kupata matokeo, sio? Tunaona Italy kuna timu nyingi zina wachezaji ambao ni wazee. Maybe kama Sampdoria unamuona Riccardo Quagliarella ana miaka 37, unamuona Zlatan Ibrahimovic ana miaka 38, lakini tayari wana kliniki, wanaweza kuwaweka fiti hata katikati ya msimu wakaweza kuperform. Sasa issue ambayo anaizungumzia, ukisikia the ambavyo ameelezea goli la Mtibwa Sugar wakiwafunga Simba, kijana alivyoweza kufanya turning kuweza kumzidi Pascal Wawa. Hizi Simba kama hamna clinic, it's better mkawekeza kwa vijana ambao ni wadogo, mkawa na long plan, sio? So mzee Moshi usiweze kumind juu ya hili katika mpira, inabidi tu utulie.
Labda nyinyi hamjanielewa. Labda nyinyi hamjanielewa.
Ngoja nimsaidie huyu mzee.
Ngoja kwanza, labda nyinyi hamjanielewa.
Ngoja mzee Moshi.
Labda nyinyi hamkunielewa. Na ninachosema mimi ni kwamba Simba kwa sasa hivi sio timu ya kukuza vipaji na kuuza. Ni timu ambayo inahitaji vikombe. Kwa hiyo hapa tulipo ilikuwa lazima tuwe na hawa wachezaji wa kariba hii na aina hii ili watuvushe kipindi cha mpito wakati tunajipanga kuanza kutengeneza timu za kudumu.
Sawa.
Fine.
Pia mlitaka timu ife, ishuke daraja, au mlitakaje?
Fine. Sasa kama unalijua hilo, hatuna sababu ya kuweza kuwa blame wachezaji kwamba wanacheza chini ya kiwango. Wale ndio maana nakwambia hapo tatizo hamlioni, tatizo ni uchovu wale wachezaji na kucheza mechi continuously. I'm a coach.
Mechi moja. Sasa poteza mechi moja.
Not moja wana, ngoja nikwambie wale alafu kingine ambacho mimi unajua, sikiliza nikusaidie basi.
Yaani kwa nini mnasubiri Simba anapoteza mechi moja mnatoa povu? Mbona hamsemi kabla?
Ngoja nikwambie mimi nyinyi ndio mna ngoja mimi sijawahi
Wewe Julio upo Simba miaka yote. Kwa nini usemi siku zote? Unasubiri Simba ipoteze mechi moja, unakuja kupita mlango wa nyuma, unatuchokonoa.
ngoja nikwambie, umeona? Wewe ushasema nisikilize basi.
Sawa.
Mimi nataka kumwambiaje mzee? Tatizo kubwa ambalo hawa uelewa mdogo. Mimi sijazungumzia Simba kwa kufunga. Kwani Simba imefunga lini? Jana. Simba mechi imefunga lini?
Mechi moja.
Ehe, wewe ushasikia mimi nishaongea hata subiri basi.
Moja moja. Kwenye mechi 10 mnapoteza mechi moja, mnakuja mnatoa povu.
Subiri.
Mnamwaga.
Toka amefunga umesikia mimi nimeongea kitu chochote kwa Simba kufunga? Kwa sababu gani?
Hapo tuambie sababu.
I'm a football coach and I know football. Mimi kocha. Mimi siwezi kuwa blame Simba kwa kufunga hata mechi 5. Kwa sababu gani? Kwenye mpira sisi tunaanza kwenye tunasema pre-season. Pre-season tunatoka kwenye pre-season kucheza na friendly games. Later on tunakuja kwenye competition period ambayo sasa hivi tunayo. Unaelewa? Nachotaka kumwambia huyu bwana mkubwa, yeye anaongea data sana. Mimi naongea na data. Kwanza nataka nimwambie mimi Julio ndio kocha wa kwanza kukaa na walimu wazungu wote wa Simba Sports Club. Na najua philosophy ya Simba. And I don't want kusema hapa. No, siwezi kuiweka hadharani kwa sababu mimi najua wale wote wanaokuwepo. Na kwenye swala la usajili, always nitajie timu gani duniani inaweza ikatoa wachezaji 9 akasajili wachezaji 9. Haijatokea.
Inaweza ikawa Arsenal.
Na ndio maana wanafanya vibaya. Yes, ndio maana wanafanya vibaya. Always wachezaji unapokuwa na wachezaji wale tunaita regular.
Sasa Julio, tubaki pale.
Subiri, unapokuwa subiri,
Mimi kuna swali langu moja ulili.
sijali kwa ngoja nikwambie.
Huyu apewe muda kwa kina Kagere.
Ngoja, unapokuwa na wachezaji regular, hilo swala la bwana mkubwa anasema swala la kuwa na mimi naita wakongwe kuwepo kwenye timu lazima. Hakuna kijiji kinakosa watu wazima, lazima wawepo. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka kukuambia kitu kimoja ambacho ukijua, unajua kwa nini Simba ni moja ya timu ambayo wachezaji wake huwaga hawana discipline toka kwa kipindi cha nyuma. Wakiambiwa kempu tarehe 1 wanakuja tarehe 31. Wakiambiwa tarehe 2 wanakuja tarehe 40. Lakini toka Simba ameingia Boko, ameingia Kapombe, ameingia Aishi Manula na yule mwingine wako wanne wametoka Azam wale. Erasto Nyoni.
Nyoni.
Simba ni moja ya timu yenye discipline kuliko timu yoyote. Simba akiambiwa kempu tarehe 1, tarehe 1 exactly wanakuja na muda unaotaka. Unafikiri kwa nini? Na kwa sababu wamekuja wachezaji ambao wamekuja kuleta kitu ambacho wachezaji wa Simba wamekipokea kwamba sisi tunahitaji tuwe na discipline. Hawa wachezaji ndio wameleta. Sasa hawa wanaangalia lile ambalo nimelizungumza for the time being, lakini hawaangalii vingine ambavyo mimi sijataka kuvisema. Lakini hilo unaweza kwamba hawa ndio waliosababisha Simba tufike pale tulipofika.
Imebidi uviseme.
Na wachezaji wanafanya kazi kwa nguvu na nini na nini na kila kitu. Lakini ninachotaka kumwambia mheshimiwa, problem yetu sisi hatuna uvumilivu. Na kama unalijua hilo, Simba sio timu ya dunia kwamba Simba tuwezi kufungwa. Hivi Simba na Manchester na Arsenal na Barcelona na matimu yenye maana, ipi timu babu kubwa sana?
Sasa
Sisi tunamtegemea tajiri wetu mmoja ambaye anataka kutufikisha kwenye kilele cha mafanikio kama hayo matimu mwenyewe anavyosema. Lakini sisi hatupasi kukosa kufungwa. Kwa hiyo tukifungwa tunatakiwa tunapiga makofi, tumefungwa bahati mbaya, tunaongea na wachezaji wetu, wala hii migogoro, haya maneno ya kufukuza kocha nini hayapo.
Piga makofi.
Unaelewa? Lakini sisi Simba tumejinasibu kwamba timu yetu ni timu ya gharama kubwa. Na kwa sababu timu ya gharama kubwa, kwa hiyo tukifungwa tunaona kwamba hatupasi kufungwa. Yaani tukiona hivyo basi tutakuja kusema kwamba masikini matajiri hawana haki ya kufa. Wakati hapa mwenye TV hii ambaye ndo mwenye hela amekufa. Mwenyezi Mungu angeweza kumchukua nani wendawazimu milioni 3 akamwacha Nyerere, Mandela na mengi. Wewe wana hela, lakini kwa sababu
Hapana.
tunakwenda kwenye trend ya ukweli, lazima tufike hapo.
Mandope.
Na ndio maana nasema mimi hao wananielewa vibaya. Mimi nawapenda wachezaji wa Simba na mimi ni rafiki zangu, wadogo zangu. Most of the players ambao wako Simba, mimi ndo nimewachagua. Akina hao Kapombe, kama kina Erasto Nyoni, mimi nimewatoa Mwanza huko. Wanangu. Unaona? Kwa hiyo nawajua. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakijua.
Wakisaliti unajua. Nandope. Wewe mwana Simba, una lipi la kuchangia katika hili?
Yeah. Kwanza
Uko sawa na hawa ama uko na Julio ama uko na Mzee Samuel?
Mzee Samuel nafikiri alichocomplain ni kile tu ambacho nafikiri Julio alikuwa anajaribu kukilia sawa hapa off mic, ni kwamba lile ambalo wamelisikia watu wengi wakacomplain kuhusiana na Julio, si kwamba eti Julio alienda mbele ama hadharani kulizungumza. No, ile ilikuwa anaongea na mtu, kwa hiyo mtu mwenyewe akaamua kuliweka lile nje. Ila kiukweli kabisa Julio ameongea vitu ambavyo ni uhalisia kwa asilimia kubwa, kwa sababu leo hii tuna Sergio Ramos, umeona bana, ni mtu ambaye amecheza sasa hivi anaongoza kucheza mechi nyingi pale Real Madrid, ana umri mkubwa, still bado inaonekana ataendelea kuwepo sana Madrid. Umri unaweza ukawa sio issue sana, lakini kuwe na mazingira ambayo yanaweza kumfanya huyo mchezaji aweze kuona nini, kwa sababu tukiangalia kwa mfano Erasto Nyoni alikuwa astaafu mpira baada ya kutoka kule nani, lakini Mheshimiwa Makonda akamuomba pamoja na Yondani kwamba bana bado tunawahitaji, lakini mwenyewe kwamba tayari nataka ni staafu angalau nipunguze baadhi ya mizigo. Akiangalia umri wake, akiangalia mwili wake, kwa namna ambavyo amepambana kwa msimu ambao umepita, bora kuhakikisha kwamba anafika ile quarter final. Si kazi ndogo kufika robo finali kwa klabu bingwa Afrika, kazi kubwa ameifanya. Kwa hiyo mwenyewe pia anajaribu kuona kwamba mwili bado kuna vitu unahitaji upunguze vitu, umeona bana.
Mwili umekataa.
Hilo pia hilo ni jambo la msingi sana, lakini kubwa naomba sana mashabiki wa Simba tujaribu kuwa na uvumilivu, ile ambayo ama hali hizi ambazo tunaziona kwa watani wetu wa Yanga, Yanga anatoka kufungwa wanapigiwa makofi.
Yes.
Tuvione pia kwa Simba, si mechi moja ama sidhani kama ni Simba itakuwa peke yake ameweka pesa nyingi kiasi hicho kwamba kufungwa mechi moja basi kuanza kufufua mambo ambayo si ya kawaida. No, leo hii ukiangalia Man City, wewe Man City ukikutana naye unamfungaje? Lakini anafungwa. Ana wachezaji wenye bei ghali, ana kocha mwenye bei ghali, amewekeza vya kutosha, lakini anafungwa. Lakini sio kwa sababu wewe una wachezaji wengi wazuri, si kikosi vikubwa, akifunga mara moja si kocha. Tuwe na uvumilivu kidogo, tuwape nafasi ya walimu, tujaribu kuona wana namna gani ya kuendesha timu. Mfano kocha hata miezi mitatu hana, leo hii ukianza kumcomplain kwa kiasi hicho, tunaonekana kama hatuna msimamo. Juzi Mwanza tumempiga makofi, leo
Hajaenda Morogoro kwa taarifa iliyopo tu za juu juu.
hajaenda kwa Mtibwa.
Kwa Mtibwa.
Sasa kama kweli for what reason? For what reason? Wakati kocha tulikuwa kwanza tuseme Chago tumemchukua juzi, tunakuwa naye leo unaenda kumfukuza kwa sababu gani?
Habari ambazo zipo chini ya carpet. Tutamaliza kwako mzee Samuel. Nitarudi kwa Julio tumalizie, muda wenyewe unakimbia kweli kweli, afu nadaiwa hapa.
Wekeni masaa mawili mkituita mafundi kama sisi.
Bwana, shukrani sana. Nikupe taarifa kutoka NMB Bank ambayo inaendelea kuboresha na kurahisisha zaidi huduma za malipo, na sasa ni zamu ya ule usafiri wetu pendwa. Sasa hivi hutakiwi kuita tena bodaboda, wewe muite master boda kwa sababu tu anatumia NMB Mastercard QR. Kwa hiyo usumbufu wa chenji, habari imeisha hiyo. Ile adha ya kuzunguka kupoteza fedha bwana, umefika sehemu yenyewe Masaki hamna duka karibu na nini, unampa Msimbazi afu alikwambia 7,000 hana 3,000, hiyo ngoma inakuwa imeisha kwa sababu tu ukitumia NMB Mastercard QR vitu vyote vinawezekana kufanyika kwenye simu. Kwa hiyo bodaboda mjanja lazima aitwe Master Boda na awe ana account NMB, alafu vile vile awe amekamilika kwa kila kitu. Labda niwape taarifa tu, kama unaweza kutumia smartphone yako basi NMB imekurahisishia zaidi. Wewe unaingia kwenye application yako ya NMB mkononi, kisha unachagua scan kulipa kwa Mastercard QR. Ni simu na ukiwa na simu ya kawaida kuna Namba maalum vile vile unaweza kabofya nyota 150 nyota 66 alama ya reli, alafu unaingia huduma za malipo, kisha unachagua scan to pay. Utaona mpango mzima wa Mastercard QR pale, ukifuata maelekezo mafupi ngoma inakuwa imeisha. Hivyo ndio tunavyoishi kimaster hapa mjini na mamasta bodaboda. Mambo yanakuwa mengi kweli kweli, alafu muda nao tunakimbizana, na nikitaka kuongea hapa mzee Samuel anaongea, Julio naye fundi vile vile tunaongea, lakini nitakuja kuhitimisha japo kwa ufupi tu way forward. Julio atakuja kuniambia na ndugu zangu wengine ambao tutaweza kuelezana kuhusiana na hili kwa ufupi tu, lakini kwa sasa hebu tuwe mashujaa kidogo.